Ambao tutacheza weekend hii dhidi ya Asas kutoka Djibouti, na jambo la pili ni kuwapa hali ya timu yetu, ratiba kamili ya mazoezi baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii uliotamatika kule Mkwakwani, Tanga. Tukianza na Champions League kwa maana ya mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Mchezo huu utapigwa siku ya Jumapili majira ya saa 11 kamili jioni kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Ni siku ya Jumapili majira ya saa 11 kamili jioni na utachezwa Azam Complex kule Chamazi. Mchezo huu ni mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na tunafahamu ziko mechi mbili. Anayeshinda hapo anakwenda kwenye mzunguko wa kwanza ambao mshindi anakwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Michezo yote miwili kwa mujibu wa maelekezo ambayo tumepokea kutoka CAF itachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mchezo wa kwanza ni Jumapili hii na mchezo wa marudiano ni Jumapili ijayo. Kwa Jumapili hii saa 11 kamili jioni pale Azam Complex, ningeomba niwatangazie viingilio ambavyo tutavitumia kwenye mchezo huu kwa ajili ya wanachama na mashabiki wetu kuja kuiunga mkono timu yao kwenye safari mpya ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Kwa VIPA tutakuwa na viingilio vya shilingi 30,000, VIPB tutakuwa na viingilio vya shilingi 20,000 na mzunguko ambako tunaita general patakuwa na viingilio vya shilingi 5,000. Mzunguko ni 5,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Kwa niwaombe wanachama na mashabiki wa Young Africans kuanzia sasa hivi tayari ticket za mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Asas kutoka Djibouti zipo kwenye mtandao, zipo kwenye vituo ambavyo tunavitumia mara nyingi kwenye michezo yetu. Fika mapema, mnafahamu capacity ya uwanja wa Azam Complex si uwanja mkubwa kama ambavyo tunaujua uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maana ya attendance ya watu ambao wataruhusiwa kuingia pale ndani. Kwa hiyo the more unanunua ticket mapema ndio nafasi ya wewe kuja kushuhudia mchezo huu wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika ukichezwa pale Azam Complex. Ukisubiri mpaka siku ya mwisho, maana yake utatafuta taharuki tu pale uwanjani, kwa maana ufike ukute tiketi zimeshakwisha, ukose nafasi ya kuingia ndani. Kwa hiyo njia sahihi ni wewe kununua tiketi mapema kuanzia sasa hivi, kuhakikisha ikifika siku ya Jumamosi panapo majaliwa tayari una tiketi yako na uko tayari kwenda kushuhudia mchezo huu. Ni mchezo wetu wa kwanza wa Champions League msimu huu, na kama ambavyo tumewaambia kutokea ratiba imetoka, sisi Young Africans one of the target ambao nataka tuiachieve msimu huu ni kufanya vizuri kwenye Champions League. Last season tulifanya vizuri sana kwenye Confederation Cup, tukacheza mpaka hatua ya fainali na tukapoteza mchezo ule kwa kanuni ya bao la ugenini, kwa maana ya kupoteza ubingwa. Lakini msimu huu target yetu namba moja tuliyoiweka kwenye michuano ya Champions League ni tufike kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hauwezi kufika hatua ya makundi ya Champions League kama haufanyi vizuri kwenye hii michezo ya kwanza. Tunataka tukaweke statement kubwa, statement ya kishindo kwenye mchezo huu wa kwanza pale Azam Complex. Tuionyeshe Afrika kwamba Young Africans this time tunataka tufanye makubwa kwenye Champions League. Tunakwenda kulianza hilo Jumapili inshallah, na niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, jukumu leo ni lile lile ambalo tumekuwa tukilifanya mara zote timu yetu inapocheza. Namba moja ni kuiombea dua timu yetu, namba mbili ni kuja kwa wingi viwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Tuna historia mbaya na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Zaidi ya miaka 20 timu yetu haijacheza hatua ya makundi. Hatuwezi kuendelea kuiacha historia iendelee miaka na miaka. Tukubaliane kwa mwaka huu ni wa mwisho, na Young Africans kwa ukubwa wetu ambao tuko nao, kwa heshima ambayo tumeitengeneza barani Afrika last season, msimu huu tuhakikishe timu yetu inakwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naomba niwakumbushe mchezo ni siku ya Jumapili na utapigwa pale Azam Complex kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni pale Azam. Na viingilio kama nilivyowaambia ni shilingi 30 kwa VIPA, 20,000 kwa VIPB na mzunguko ni shilingi 5,000. Baada ya taarifa hiyo ya timu kwa maana ya mchezo wetu wa Champions League dhidi ya Asas, ningeomba niwape sasa taarifa ya timu yetu ambayo mnajua tumemaliza mchezo wa Ngao ya Jamii fainali pale CCM Mkwakwani.
Kwa bahati mbaya tumepoteza ule mchezo kwa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya watani wetu Simba Sports. Tuwapongeze wao kuweza kuchukua mabingwa wa ngao ya jamii msimu huu, na kama club tayari imeshaingia Dar es Salaam, na leo jioni inshallah pale Avic Town timu itaanza mazoezi kujiwinda kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili pale Azam Complex. Kwa hiyo timu imesharipoti Dar es Salaam, na leo panapo majaliwa jioni hii saa 10 kwenye viwanja vyetu vya Avic Town mazoezi yataanza kwa ajili ya timu kujiandaa kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili. Taarifa ya mchezaji wetu Mahlatse Makudubela au Skudu, kwa mujibu wa ripoti ambayo nimepata kutoka kwa daktari, sasa hivi anaendelea vizuri na tunatarajia kama sio leo basi kesho ataanza mazoezi mepesi kujiandaa kujiunga na wenzake kwa ajili ya maandalizi ya michezo yetu ambayo inakuja mbele. Mnafahamu kwa mwezi huu tuna michezo back to back inafuatana, tuna mechi hizi za Champions League, lakini pia tunafahamu ligi kuu ya NBC ambayo kimsingi inaanza leo. Tuna michezo mingine miwili hapa. Kwa hiyo tuna michezo minne ambayo itafuatana hapa karibuni. Lazima tuhakikishe afya ya wachezaji wetu inakuwa kipaumbele chetu, kuhakikisha wote wanakuwa fit kwa ajili ya kwenda kuicheza michezo hiyo. Kwa mwenye swali namkaribisha tuweze kufunga mkutano huu, kwa sababu tunafahamu wenzetu Azam TV ambao ni wadhamini wa Young Africans kwenye mambo ya maudhui. Leo ligi kuu ya NBC inaanza, kwa hiyo yako mambo mengi yanaendelea pale. Singependa unachukulia muda wenu mwingi, tuende tukaenjoy burudani ya ligi kuu ya NBC ambayo inaanza leo na itakuwa mubashara kupitia Azam TV. Kama kuna maswali na wakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari. Karibu.
Habari yako
Safi.
bwana, mnakwenda kimya kimya safari hii ama kuna kauli mbiu yoyote kuelekea mashindano haya ya kimataifa ambayo mnaanza Jumapili?
Yes, swali zuri. Kama kuna kauli mbiu kuelekea mchezo wa Asas wa Jumapili. Kwa huu mchezo wa Asas, kwa maana ya hatua ya awali ya Champions League, tunakwenda kuua mwizi kimya kimya hapa. Hakuna kauli mbiu, hakuna chochote. Hapa wanayanga tukutane tu Chamazi kwenda kulifanya hili jambo. Ziko mechi ambazo tutahitaji kutengeneza kauli mbiu, lakini mechi hii tunataka tu make statement, tunataka tutoe ujumbe ambao wamiliki wa haya mashindano kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika wajue hii ni timu ambayo ilicheza fainali kwenye Confederation last season na inaanza vipi kwenye Champions League. Kwa hiyo kama kuna kauli mbiu ndugu yangu ungependa kuitumia, basi waambie Watanzania, iambie Afrika kwamba Young Africans tunataka tu make statement kwenye mchezo wetu wa awali, kuionyesha Afrika kwamba safari hii tuko tayari kwenda kuivunja rekodi mbaya ya timu yetu kuto kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa zaidi ya miaka 20. Swali lingine? Karibu.
Kaka, habari yako?
Safi kabisa.
Umetoa tu taarifa hapo ya Skudu kukosekana kwenye mchezo huu. Mashabiki wa Young Africans pia wangetamani kusikia taarifa za wachezaji wengine ambao pia tukuwaona walikuwa juu kabisa, walivaa suti mchezo uliopita, ambao wapo kama kina Mshery, kina Kibwana na Dennis Nkane.
Swali zuri. Anauliza kuhusu taarifa za wachezaji wengine ambao hawakuonekana wakicheza michuano ya ngao ya jamii. Hapa nimemzungumza Skudu Makudubela peke yake, na labda umenikoti vibaya, hakuna mahali nimesema Skudu hatacheza mchezo wa Jumapili. Nimesema ataanza mazoezi na mazoezi mepesi kabla ya kujoin na wenzake, na hiyo inatokana na ripoti na ushauri ambao madaktari watautoa kwa mchezaji husika. Wachezaji wengine kwa nini hawakucheza ngao ya jamii? Si kwamba ni wagonjwa. Kanuni ya mashindano kwenye ngao ya jamii walikuwa wanatakiwa wachezaji 20 tu ndio wahusike na mchezo. Sisi Yanga tuna wachezaji zaidi ya hao 20. Kwa wale 20 ambao wanahusika na mchezo ndio mlikuwa mnawaona wanaanza 11 na wengine wanakaa bench, na wengine ambao tulisafiri nao kwa ajili ya maandalizi. Sababu tusingesafiri na timu ya wachezaji 20 tu alafu tuko Dar es Salaam tuna wiki moja kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tulisafiri na timu yote, tukipata muda wa kutrain na train pamoja, lakini kwa mujibu wa kanuni tukatumia wale ambao kanuni inawataka watumike kwenye michuano husika. Kwa hiyo wachezaji wengine wote wako fit na hakuna majeruhi isipokuwa Skudu Makudubela. Swali la tatu na la mwisho kama lipo, karibu. Okay, umeongezeka.
Mnaenda kwenye uwanja wa Azam ambao unachukua idadi ndogo sana mashabiki, inaenda kuathiri kwa namna gani hasa kwenye upande wa mashabiki?
Swali lake linasema tunakwenda kwenye uwanja wa Azam Complex ambao unachukua idadi ndogo ya mashabiki.
Young Africans itakwenda kuathirika vipi na hilo jambo, si ndio? Yes, tunafahamu kwenye football duniani kote shabiki yuko na impact yake. Shabiki yuko na mchango wake mkubwa kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa Benjamin Mkapa ambako average attendance ya Young Africans kwa michuano iliyocheza ya Champion ya Confederation last season watu 40,000 45,000 ambao walikuwa wanahudhuria kwa michezo yetu. Tunakwenda pale Chamazi, maana yake tunakwenda kupata haizidi mashabiki 9,000, haiwezi kazidi mashabiki 9,000. Kwa hiyo unaona kuna punguzo kubwa sana la mashabiki ambao watakosekana pale Azam Complex. Kwa namna moja, kwa maana ya support, tumeathirika kukosa mashabiki wetu wengi, na hii ni timu ya wananchi. Tunafahamu watu wengi wanatamani kuja viwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yao. Lakini faida ambayo tunaipata pale, kwa hiyo idadi naamini itakuwa ni full house pale Chamazi na ule uwanja wa Azam Complex. Bahati mbaya tu timu inayotumia pale haiwezi kufanya vizuri. Lakini bahati nzuri ya ule uwanja ni kwamba mashabiki ambao wakijaa pale full house wapo karibu kabisa na pitch. Kwa hiyo ni rahisi kuwa motivate wachezaji kwa hiyo idadi ambayo watafika na kuweza kuwapa nguvu zaidi. Ni ngumu mshabiki akikaa mzunguko huku Benjamin Mkapa akapiga kelele ikamfikia moja kwa moja Max Nzengeli kwenye pitch. Lakini pale Azam Complex ukikaa tu hivi vizuri ukawa umepiga asali yako vizuri ukashauti pale, Max atageuka ataona yes, watu hapa wanataka magoli, na ndicho tunachokwenda kukifanya kwenye mchezo huu. Nataka tu make start, na hiyo statement shehe, sio statement ya bahati mbaya. Nataka tu make statement ya kuanza vizuri na ushindi mkubwa kutuweka mazingira mazuri ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo tuna athari, lakini kuna faida ambayo tutaipata kuchezea pale Azam Complex. Ndugu yangu, nikupe ofa swali la mwisho.
Mimi naomba nikurudishe Mkwakwani kidogo.
Narudisha wapi?
Mkwakwani kidogo.
Sawa, karibu.
Hali ya wachezaji ilikuwaje baada ya mechi kumalizika ile juzi?
Young Africans shekhe, tumecheza fainali ya CAF Confederation, fainali kubwa kabisa kwenye historia ya nchi yetu. Kile ambacho tulikipitia kwenye mchezo wa fainali tena ugenini dhidi ya Usma kule Algeria hakijafika hata 10% ya ambacho tumekipitia Mkwakwani. Ni wachezaji wakubwa ambao tuko nao, wako na experience ya kutosha. Kupoteza final kwao wanajua ni part of football, japo ni ngumu kwa sababu ni dabi, lakini players wako na hiyo mentality kubwa. Tunaye kocha ambaye ana experience, kacheza dabi nyingi. Kwa hiyo tunafahamu ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, na sisi tumefanya assessment yetu based on performance. Tumecheza vizuri, hatukufanikiwa tu kufunga bao kutokana na mazingira yalivyokuwa, lakini tulicheza vizuri. Tumeona performance ya mchezaji mmoja mmoja ambao tumewasajili na wale ambao wapo. Sisi kama uongozi wa Young Africans tumeridhika kabisa na performance ile. Tumeumizwa na kukosa ubingwa, lakini performance ya wachezaji wetu 100% imetuonyesha kwamba msimu huu tume upgrade ubora wa squad yetu kutokea pale ambako msimu uliopita. Na hata ukiangalia mijadala kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans 99% wanaonyesha kuzungumza kuhusu quality ya wachezaji wao. Wako wanamzungumza Yao, wako wanamzungumza Pacome, wanamzungumza Maxi, wanazungumza quality ambayo imeongezeka kwenye squad yetu. Hakuna hata mmoja ambaye anazungumza kuumia kupoteza dabi. Hiyo inaweza ikawa ipo kishabiki, lakini kwa maana ya picha kubwa ya mpira wako proud na kikosi chao na wanajivunia hilo. Na hata ukifuatilia shekhe, ukiondoa mashabiki wa Yanga, wachambuzi wa mpira wa miguu nchi hii 99% na wao wanazungumza kuhusu waamuzi. Hawazungumzi kuhusu Yanga kupoteza, wanazungumza kuhusu waamuzi, namna ambavyo walishindwa kumiliki mchezo. 99% ya mashabiki wa Makolo wanazungumza kuhusu taharuki ya timu yao, ya ushindi wa tiatia maji. Kwa hiyo unaweza ukaona makundi haya matatu yalivyogawanyika. Yanga wanazungumza quality ya squad yetu licha tumepoteza, lakini tunazungumza namna gani quality ya timu yetu ilipo. Wachambuzi ambao wanafanya assessment ya mpira wanazungumza kuhusu waamuzi walivyoshindwa kuumudu mchezo. Makolo wao wanazungumza kuhusu ushindi wao usiokuwa na furaha. Sasa hapo ndiko ambako unapata kuelewa sisi Young Africans tuko daraja lipi kwenye football. Tunajua tuna michuano mingi, tumepoteza mchezo, lakini ni sehemu ya football. Players wameinuka pale, hakuna ambaye kichwa kipo chini. Tunakwenda kwa focus 100% kwenye mchezo wa Champions League, tukiamini statement ya pale itakuwa ni statement nzuri kwa ambao wanacheza Champions League msimu huu na hawa 15 wengine ambao wanashiriki ligi kuu, kwa sababu ligi kuu hapa kuna vitu viwili mviweke sawa. Kuna timu 15 zinashiriki, alafu kuna Yanga ambaye huwa anachukua ubingwa. Kwa hiyo ile statement ya siku ya Jumapili itatusaidia pia kupeleka ujumbe kwa hizi timu 15 nyingine zinazoshiriki ligi kuu ya NBC kwamba bingwa Young Africans nini anataka kufanya kwenye michuano hii. Uzuri wa ligi bana, hakuna penalty Alwata.
Ligi hakuna penalty. Ndugu zangu, niwashukuru sana na niwatakie mchana mwema na nitakie kila la heri kwa majukumu yenu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.